Of Christ. Sisi hatutaenda kuhukumiwa kwa sababu tumeshaokoka, ile hukumu imeshaondolewa. Unanielewa? Na Biblia inasema tukienda kwenye judgment seat of Christ, hiyo miaka 7, na bado watu watakuwa wameachwa hapa. Kuna watu watakuwa wameachwa hapa. Bible inasema ya kwamba miaka hiyo 7 tutakuwa tunapatiwa zawadi. Kuna zawadi 5, Biblia imeongea kuhusu hizo zawadi 5. Kulingana na vile nimefanya eschatology. Zawadi 5, miaka 7 ikiisha, kuna kitu ambayo Biblia inasema the marriage supper of Christ. Kuna mahali Mungu amesema ya kwamba hata kula meza ya Bwana na sisi, aliambia wanafunzi hatutakula meza ya Bwana na nyinyi tena hapa duniani. Hiyo siku ndio watakapokula na yeye, hiyo miaka 7 ikiisha.
Sasa bwana mwenyekiti, katika Kiswahili kuna alama na kuna dalili. Ukisema ya kwamba Yesu ni dalili ya kiama, basi atakuwa karibu kiama kifike, ataonekana. Lakini hapo isemi Yesu ni dalili ya kiama. Andiko linasema Yesu ni alama, alama ya kiama. Alama ya mvua ni kwamba mvua tayari umenyesha. Sasa unapoona alama ya kiama, alama ya kiama ni makaburi kufunuka, barangumu kulia, makaburi yakafunuka. Hiyo ndio alama ya kiama. Kwa hivyo ukiona makaburi yamefunuka, ni Yesu atakuwa amefufua yale.
Kuja na miujiza. So kama wewe unapenda miujiza, kumwamini Dajjal itakuwa rahisi. Na Wakristo wengi leo tunajua wanapenda miujiza. Leo ukitaka jina onesha miujiza, watu watakufuata. Katika Uislamu hatuna hiyo. Kwa hiyo wengi watamfuata sana katika Ukristo. Kitu ya pili atasema yeye ni Mungu. Wakristo wana imani ya Mungu anayeonekana. Ushaona? Sasa watamwamini, na hiyo kumwamini itakuwa ni shida. Na wale ambao kwamba watamkataa ambao ni Waislamu.
Of Christ. Sisi hatutaenda kuhukumiwa kwa sababu tumeshaokoka.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa Iqra FM 95.0, natumai popote ambapo umetuama wakati huu, ikiwa ni dakika 42 zimekatika baada ya saa 2 majira ya Afrika ya Mashariki, na ikiwa ni Ijumaa nyingine teule ambayo Allah ametujalia ili tuweze kupatana leo, na kikiwa ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa, ikiwa ni kipindi cha Roshan. Na leo ikiwa ni tarehe 25 Aprili mwaka 2025 sawia na tarehe 27 Shawwal mwaka 1446. Na kukaribisha kwa mlaha uliomwema ili ukaribie na uje katika kipindi hiki ujiandae, kwa sababu kipindi cha siku ya leo tunakitarajia kwamba ni kipindi kitakuwa kikifana zaidi, na kando na kufana ni kipindi ambacho utakuwa ukijijuza ama utakuwa ukijifunza, ukifahamu mengi, ukiuliza maswali na tukiweka maswala paruanja. Cha msingi zaidi tunazamia maswala ambayo yanakuhusu wewe kama msikilizaji moja kwa moja, na pia dini yako ambayo unaifuata. Kikiwa ni kipindi cha Risala leo ndani ya studio nina tajamala na bahati kubwa ya kuwa nao Sheikh wetu na pia Bishop hapa ndani ya studio, tukiwa naye Sheikh Abbas Athman kama ilivyo kawaida, na kwenye vitabu tukiwa naye Ustadh Hassan Athman, na pia upande wa wili tuko naye Bishop Stephen Gichuhi Mwangi na Mwalimu Francis Ndacha. Leo studio kumejaa full full kuhakikisha kwamba wewe kama msikilizaji unafaidi sana kutokana na kipindi cha siku ya leo, na mada ambayo walimu wetu wa leo wameona waangazia ama walikuwa wameahidi kwamba wataangazia Ijumaa ya leo ni sababu ya kurudi kwa Yesu ama sababu ya kurudi kwa Nabii Isa alayhi salam. Je, baada ya ahadi kutoka, manake tunaangazia kwamba dini zote mbili, dini ya Kiislamu na ya Kikristo, sote tunakubaliana kwamba Yesu atarudi. Na je, atarudi kufanya nini? Atarudi kwa sababu gani? Na ndio kwa maana hiyo tuko nao mastudioni Sheikh wetu Sheikh Abbas Athman na Bishop Stephen Gichuhi kuhakikisha kwamba mada ya siku ya leo tunaweza kuielewa, tunaweza kufana na pia tunaweza kunufaika kutoka kwa mada hiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz Sheikh Abbas.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu sana kwenye kipindi cha siku ya leo. Umekuaje tangu Ijumaa iliyopita?
Nimeshukuru, hali imekuwa nzuri.
Alhamdulillah.
Nashukuru alhamdulillah. Naam.
Aha, na kwa upande wa wili tuko naye Bishop Stephen Gichuhi Mwangi.
Mimi niko salama, namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi nirejee Kwenye Iqra FM na pia kukutana na mwalimu na walimu wale wengine, na Mungu amenilinda, nimeona wema wake na fadhili zake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nashukuru sana.
Kabisa. Na kwenye upande wa pili tuko naye Mwalimu Francis Ndacha. Karibu sana kwa mara ya kwanza hewani.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi mahali popote mlipo, wale ambao wameweza kubahatika kuwa Wakristo na wale ambao ni Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio.
Asante, nashukuru.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwenye upande wa vitabu tuko naye Ustadh Hassan Athman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umekuwaje tangu mara ya mwisho tumeonana humu studioni?
Nashukuru, alhamdulillah.
Mashallah, mashallah. Na pia msikilizaji, natumai popote ambapo umetuama, iwapo uko chengoni pale nyumbani umetulia, umetuama, unategea kipindi hiki kupitia Iqra FM 95.0 na kukaribisha sana. Mimi ni Abdul Hamid Suleiman, na moja kwa moja tukizamia kwenye mada ya siku ya leo, sababu ya kurudi kwa Yesu. Ningependa tu kwa dakika kama 7 hivi na nukta 58, tukianza na wewe Sheikh Abbas. Utujulishe tu kwa mada ya siku ya leo, utangulizi, na kisha nitakuwa nikimpisha Bishop Stephen Gichuhi pia atupe tu mwanzo wa mada hii, kujulisha tu mada hii ya leo. Je, ni sababu gani ya Nabii Isa alayhi salam kurudi kwako, Sheikh Abbas?
Naam, shukran. Na pia na furaha kwamba leo tuko na mwalimu Ndacha, Francis Ndacha.
Ndio.
Kipindi kirefu tumekuwa naye. So
Elewa. Na Biblia inasema tukienda kwenye judgment seat
pia katika studio.
Ndio.
Kwa hiyo namkaribisha sana. Sasa kama tulivyoongea kwamba kichwa cha leo nafikiri ilitokana na ile mada tulikuwa tunaongea.
Ndio.
Akaja mtu akauliza swali kuhusu je, Yesu atarudi kufanya nini?
Ndio.
Ndio tukachagua kwamba tuiweke kamili iwe mada siku ya leo kwa sababu ni mada ndefu.
sana.
Na alhamdulillah kitu nafurahi ni kwamba Waislamu wanakubali kwamba Nabii Isa alayhi salam atarudi kwa ushahidi wa vitabu na kusoma Qur'an 43:61 na vile vile 159 inaonyesha kama atarudi.
Ndio. Ndio.
Wakristo pia wanakubali kama Yesu atarudi kwa ushahidi, nafikiri ukisoma katika kitabu chao katika Ufunuo 3:11 na vile vile Ufunuo nafikiri 22:7 na maandiko kama hayo yako mengi tu yanaonyesha kama Yesu atarudi.
Ndio.
Kwa hiyo tuko katika kitu kinaitwa common ground kwamba sisi dini hizi mbili tunakubaliana kama Yesu atarudi. Ima sasa ile kazi ambayo kwamba atakuja kufanya, kuna baadhi tunakubaliana, kuna baadhi ambayo kidogo tunapitana. Nafikiri ndio hiyo tutakuwa tunaangazia kwa siku ya leo.
Ndio, kweli kabisa. Kwako Bishop Stephen Gichuhi. Utangulizi tu wa mada ya siku ya leo.
Nashukuru hii mada kama vile Sheikh Abbas amesema ni mada ndefu kidogo, kwa sababu sisi vile mimi naamini leo ndio nitajua mara ya kwanza na nyinyi vile mnaamini.
Ndio. Ndio.
Na hili somo lipo mpaka katika Ukristo na ndio linaitwa eschatology. What will happen in the last days ndio inaitwa eschatology. Kwa hivyo nashukuru Mungu nimeweza kualikwa, niweze kuwakilisha Ukristo eneo la eschatology.
Ndio.
Kwa hivyo tutakapoanza basi nasema vile ambavyo tunavyoamini kwenye Biblia.
Sawa kabisa.
Asante, nimeshukuru.
Na labda tu ili tuanze kipindi hiki kwa sehemu moja, umetaja vitabu tu haraka haraka, unajua inaweza kuwa vimempita tu msikilizaji, ndio hivyo vimeenda, unajua. Kwa hivyo ili sote tuanze katika hatua ambayo yote iko sawa, tuangazie vitabu ambavyo vyote vimeeleza kurejea kwa Yesu, tukianza na vitabu ulivyovitaja.
Kweli kweli. Naam. Kwanza nafikiri ni Quran sura 43 aya 61.
Ndio. Quran.
Nitaomba mwalimu kidogo anisomee pale.
Ndio, Ustadh Hassan Athman.
Naam.
Kwa sasa hadi saa 3 kwanza tuangazie vitabu ambavyo tunaelezea vyote, ili katika awamu ya pili tuangazie hizi tofauti zinaingilia wapi ama zinaanzia wapi.
Naam. Naam, naam.
Naam, Sheikh Hassan.
Sheikh Abbas, tusome Farsi ama tusome Noble?
Soma hata Noble, soma ile iko karibu na wewe. Maana Farsi naona kama nimesahau sijui.
43, kuna Farsi hapa moja tutatumia.
43 sina. Haiko, aba soma hiyo.
Ndio.
Tumia hii ya mchungaji.
Nilikuwa nauliza nimepata jibu.
Kweli kweli.
43:61. Baada audhu billahi minashaitani rajim.
Ndio.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Aya ni ya 61 inasema hivi:
Naam. Ndio.
Ndio.
43:61, wa innahu la ilmu lisaa fala tamtaruna biha wattabi'uni hadha siratun mustaqim.
Naam, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia.
Aha. Ndio.
Mhm.
Msikifanyie shaka na nifuateni.
Aha.
Hii
Unaona, kwa hiyo nafikiri iko sawa mpaka hapo.
Mhm. Mhm.
Pale Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
Ndio.
Bimaana ni ile kuja kwake ni alama kwamba kiama kimekaribia.
Mhm.
Si kwamba akija ndo kiama imefika. Ndio nataka tuelewane vizuri kwa wale wasikilizaji ambao kwamba wanatufuatilia.
Mhm. Ndio.
Si kwamba Yesu akifika ndo kiama kimefika.
Mhm.
Ni kwamba kiama sasa kiko karibu sana kufika.
Ndio.
Unaona?
Mhm.
Kisha endelea kusema wa innahu la ilmu lisaa fala tamtarunna biha. Msifanyie shaka, msikifanyie shaka.
Ndio.
Pale msikifanyie shaka inakusudia ni ile kiama.
Ndio. Mhm.
Msifanyie shaka ile kiama kwamba hii ni katika hiyo alama, usifanye shaka.
Ndio. Ndio.
Kisha anasemaje? Fala tamtaruna biha wattabi'uni, na mnifuate. Pale nimfuate, namrudia nani? Namrudia Muhammad.
Ndio.
Manake ameteremshiwa Qur'ani. Sio mfuate Yesu, hapana, na mnifuate mimi, yani aliyeteremshiwa Qur'ani, bimaana ni Muhammad.
Ndio. Ndio.
Wattabi'uni hadha siratu mustaqim, hii ndiyo njia ambayo kwamba imenyoka. Kwa hiyo tunaambiwa pale unafafanuliwa kwamba huyu Yesu ni alama ya kiama. Maana mkimwona mjue sasa kiama kimekaribia sana.
Ndio.
Ni katika zile alama ambazo kwamba ni kubwa kubwa za kiama.
Mhm.
Moja ikiwa ni hiyo Nabii Isa, ingine ni ule Masihi Dajjal kutokea, na vile vile yale ya Yajuju wa Majuju, na kuna mambo mengi ambayo kwamba yatakuja kutokea wakati wa mwisho.
Aha, sawa kabisa, na hilo ndilo andiko kutoka kwenye Quran.
Hiyo ni sasa kwa Biblia nikatoa Ufunuo kuna 3:11, kuna 22:7.
Ehe.
Hebu nisomee hiyo Ufunuo 3:11. Nafikiri ziko kama aya 4 katika Biblia, lakini kwa sababu ya muda sitazitaja zote,
3:11 kitabu ni Ufunuo,
Ndio.
nitaja kama moja ama mbili. Moja ni hiyo Ufunuo 3:11, nyingine ni 22:7, nyingine 22:12, nyingine 22:20.
ambayo inasema hivi
Ndio.
Hizi zote zinaonesha, na Yesu pia amezungumzia habari sana yeye kurudi. Iko mingi kutoka katika Mathayo 24 ngapi?
Aha.
In fact the whole ya 24 yote
Yeah.
Mhm.
anazungumzia kurudi na matukio yatakayotokea.
Maelezo tumwachie Bishop Stephen Gichuhi
Yeah.
Hiyo tutamwachia kwake exactly.
atupe. Tumwachie. Naam, tupe ustadh.
3:11 Ufunuo wa Yohana.
Ndio.
Ndio.
Naja upesi, shika sana ulicho nacho.
Aha. Unaona eh? Kwa hiyo pale unasikia anasema kwamba anaje upesi, bi maana kwamba pale anayezungumza nani? Yesu aliyepatiwa ufunuo kwamba atakuja. Si kwamba ni kitu cha kufanyia shaka. Ndio maana nikasema kwamba Waislamu na Wakristo wanakubaliana kurudi kwa Yesu.
Ndio.
Hakuna anayekataa. Na hiyo ni common ground ambayo kwamba tuko pamoja.
Mhm. Aha, sawa kabisa msikilizaji, zikiwa ni 52 dakika zimekatika baada ya saa 2 majira ya Afrika ya Mashariki. Kumbuka tu unaweza kutufuatilia moja kwa moja kwa njia mubashara kupitia mtandao wa YouTube at Iqra FM 95.0. Kwako Bishop Gichuhi, aya gani ama mistari gani katika Biblia ambayo inaeleza kwa hakika kwamba Yesu anarudi?
Basi mi nashukuru Mungu kwa sababu kama vile Sheikh Abbas amesema, maandishi ni mengi sana kwenye Biblia ya kwamba Yesu atarudi.
Ndio. Ndio.
Lakini lile andiko ambalo ningetaka nisomewe la kuthibitisha, kwa sababu ni mengi sana, wewe nisomee tu kwenye Mathayo 25:31.
Ndio.
25:31 kitabu ni Mathayo Mtakatifu, ambayo inasema hivi: hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake
Unaona hapo atakaporudi, inaposema atakapokuja inamaanisha atakaporudi katika utukufu wake.
Ndio.
na malaika watakatifu wote pamoja naye,
Unaona, na atakuja peke yake, atakuja na malaika wote watakatifu.
Ndio.
atakapoketi katika kiti cha utukufu wake,
Unaona, atakapoketi katika kiti cha utukufu wake.
na mataifa yote watakusanyika mbele zake.
Na mataifa yote ama wote watakusanyika mbele yake.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni dhahiri kabisa kulingana na hilo neno ambalo nimesoma, na lile pia basi yeye mwenyewe amesema ya kwamba Yesu atarudi.
Mhm. Mhm. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nakubaliana na hivyo, kwa sababu ndio Biblia imesema.
Mhm.
Na kuna mambo mengi amesema kabla sijarudi kutakuwa na mambo mengi, kutakuwa na vita, watu watainukiana, watu watachukiana, kutatokea makristo wengi, na hayo mambo yote tumeyaona. Lakini kurudi kwake bado hajarudi mara ya pili.
Ndio.
Yeah.
Sawa kabisa. Hayo ni maelezo yake Bishop Stephen Gichuhi Mwangi hapo akitudokeza tu mwanzo mwanzo wa mada ya siku ya leo. Labda kwa dakika 3 ningetaka kujua Mwalimu Francis Ndacha, labda una yapi ya kusema kuhusiana na mada ya siku ya leo, tukiwa tu yani tunadokeza, yani ndo tunaingia, ndo tunasema yani ndo tunapiga bismillah ya mada ya siku ya leo.
Tunadokeza dokeza tu.
Asante kwa nafasi. Kwanza kitu cha kwanza ni kwamba dini zote mbili zinakubaliana ya kwamba Yesu atarudi.
Ndio.
Na Abasi ametoa andiko katika Qur'ani 43 mstari wa 61 ya kwamba Yesu ni alama ya kiama. Kwa hivyo tunapoongelea kiama tunaongelea habari ya siku za mwisho. Kwa hivyo Yesu, maandiko yanasema ya kwamba atarudi siku ya mwisho. Na katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa 25 ningetaka msomaji atusomee, na nafikiri ya kwamba leo mambo mengi yataweza kueleweka leo. Yaani leo ni mada ambayo hata sijawahi kuisikia mahali, lakini ni tamu sana. Na
Kama hujasikia pahali utaisikia hapa ndani ya Iqra FM. Mada tamu.
25, Mwalimu Ndacha, tukiendelea. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
kwa hivyo kulingana na Qur'ani imesema Yesu ni alama ya kiama. Yesu ni alama ya kiama. Tunapoongelea habari ya kiama ni baragumu, makaburi yatafunuka. Sasa hapa Yesu anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Kwa hivyo ufufuo wote ambao utafanyika siku ya mwisho Yesu akirudi, ni Yesu atawafufua watu ambaye wamekufa. Kwa hivyo nafikiri ni mada tamu, ndio nikasema ni tamu sana. Nashukuru kwa nafasi hiyo. Naam.
Aha, sawa kabisa. Huyo ni Mwalimu Francis Ndacha ndani ya 95.0. Kipindi hiki kinachokujia hewani tu ambacho kinaendelea kurindima kikiwa ni kipindi cha Risala, ambapo tunakuhakikisha kwamba mada ya siku ya leo inafana sana. Na labda ningependa kurudi kwako Bwana Stephen Gichuhi Bishop.
Yep.
Katika kitabu cha Mathayo umesema kwamba akirudi ama umesema kuna pale umesema atakapoketi katika kiti cha utukufu. Labda unajua katika in the scriptures ama religious scripts kuna ile figurative speaking na kuna like the normal way of speaking, like kiti kitakuwa ni kiti cha kukalia ama hiki ni kiti ambacho kimeelezewa kwa muktadha upi?
Yeah. Vile ningesema ni ya kwamba vile tunaamini in eschatology, kitu ya kwanza, mara ya kwanza Yesu akikuja atakuja pamoja na malaika,
Ndio. Ndio.
lakini wanasema hata kanyaga hapa duniani. Kuna vile malaika watapiga barangumu, na Bible imesema vizuri kwenye kitabu cha, hebu twende First Thessalonians chapter 4 verse 16 and 17.
Thesalonike wa kwanza chapter 4 16.
Yeah. Kuna kitu ambacho sisi tunaamini kinaitwa rapture, unyakuzi.
Ndio.
Huu ndio utakuwa unyakuzi wa kwanza sasa, kabla hajaenda kukalia kwenye kile kiti cha enzi. Sasa aanze na kuhukumu wale ambao hawakumwamini na wale watembea na matendo ambayo sio mazuri. Tuendelee.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
Unaona, atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko.
na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Unaona, wale ambao walikufa wakiwa ndani ya Yesu, mimi nikiwa mmoja, Bible inasema ndio kwanza watafufuka. Tuendelee, tumalizie. Au ndio kwanza watafufuka parapanda itakapolia. Si, yani vile Mungu ataconnect na hiyo parapanda na waliokufa, yeye mwenyewe ndio anajua hayo mahesabu, lakini mahesabu yapo, ndio haya yamesemwa. Tuendelee.
Kisha sisi tulio hai
Unaona, na wale ambao watakuwa wako uhai,
tuliosalia
ambao watakuwa wamesalia na wanamjua Yesu,
tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani.
unaona Bible inasema watanyakuliwa pamoja na wale ambao waliokufa ndio kwanza watanyanyuka, waliokuwa wametulia na wako tu hai, basi Bible inasema nao pia watanyakuliwa wote.
Ndio.
Sasa watamlaki wapi? Watamlaki mawinguni. Na Bible inasema kulingana na vile nimefanya eschatology mimi mwenyewe, watakaponyakuliwa, Bible inasema ya kwamba miaka 7 watakuwa pamoja na Bwana.
Ndio.
Na hiyo miaka 7 Bible inasema ndio tutaappear before the judgment seat of Christ. Sisi hatutaenda kuhukumiwa kwa sababu tumeshaokoka, ile hukumu imeshaondolewa. Unanielewa? Na Bible inasema tukienda kwenye judgment seat of Christ, hiyo miaka 7, na bado watu watakuwa wameachwa hapa. Kuna watu watakuwa wameachwa hapa. Bible inasema ya kwamba miaka hiyo 7 tutakuwa tunapatiwa zawadi. Kuna zawadi 5, Biblia imeongea kuhusu hizo zawadi 5. Kulingana na vile nimefanya eschatology. Zawadi 5. Miaka 7 ikiisha,
Ndio.
kuna kitu ambayo Biblia inasema the marriage supper of Christ. Kuna mahali Mungu amesema ya kwamba hata kula meza ya Bwana na sisi, aliambia wanafunzi hatutakula meza ya Bwana na nyinyi tena hapa duniani. Hiyo siku ndio watakapokula na yeye, hiyo miaka 7 ikiisha.
Ndio.
Sasa baada ya hiyo miaka 7 sisi tunaamini Yesu ndio tena atateremka. Lakini wakati huu sasa kila mtu atamuona. Unanielewa? Na wanasema huku chini miaka 7 kutakuwa na kitu inaitwa the Great Tribulation. Theory ile ambayo mimi nimefuata.
Ndio.
Hiyo miaka hiyo kuna Wakristo watakuwa wameachwa hapa kwa sababu ya uvuguvugu wao.
Ndio.
Walijua kile ambacho wanatakikana wafanye, wakakataa. Sasa wale watakaponyakuliwa, kuna wale kulingana vile sisi tunaamini, kuna wale wataachwa hapa. Sasa wataachwa hapa, baadaye watafunguka macho. Wakati sasa ule mpinga Kristo atakapotokea mzima mzima, aseme hakuna mtu atakayenunua kitu bila kuandikwa 666 ama ile chapa mtu atapigwa. Sasa wale Wakristo ndio watakumbuka, wakumbuke yale maneno ambayo walikuwa wameambiwa kiunabii. Na Bible inasema ndio wengi sana watauawa. Na wakati huo pia kuna vile watu watajaribu kuweka watajaribu kuweka nini peace na Israel. Kuna vile Israel itadanganywa hapo. Unanielewa? Vile sisi tunaamini. Na sasa hao watu wakati watakatwa vichwa vyao, ndio Bible inasema kuna watu wataokoka na vichwa vyao na damu yao. Sasa hao watu sa ile sasa miaka 7 ile itaisha, huku miaka 7 ni mateso, kule miaka 7 ni zawadi, na ile siku ya mwisho sasa Yesu ndio atarudi. Na wakati watu watakuwa na mili ingine sio hii ambayo tuko nayo. Bila sasa tunaamini. Sasa ile watarudi Yesu sasa kurudi maana hawa sasa nao wamekatwa vichwa vyao. Bible inasema kutakuwa na ufufuo wa pili. Sasa hao ndio watenda walaki pamoja na Yesu. Bila sasa tunaamini sisi. Na mimi naongea on the side of Christianity. Unanielewa? Sasa watakapolaki na Yesu, sasa ndio tutakuja. Ndio sasa tutakuja sisi zote akanyage Mount Olive. Na akanyaga Mount Olive, Bible inasema hapo ndio itapasuka mara mbili. Sasa akanyage hapo, na sasa wale mitume wote walikuwa wamekuja nao, sasa ndio ile kitu inaitwa nini? Lakini akishafika pale Mount Olive, kitu ya kwanza wafalme wa dunia watamuinukia. Wafalme wa dunia watamuinukia. Hebu nisomee Revelation chapter 19
Naam.
verse 11 mpaka 16.
19, 11 mpaka 16.
Sasa hiyo ni mambo mengine unaona nimekuchanganya kwa sababu sasa tunaamini mambo mengine tofauti na nyinyi. Hiyo ndio eschatology, the principles of eschatology.
Niko nafuatilia lakini kuna mtu hapa amenikumbusha kitu na siamini hili lilikuwa limenitoka lakini amenikumbusha.
Haya, tuendelee hapo. Nasemaje?
Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake.
Umeanza 19 mstari wa 11 hadi 16.
Nimeanzia 16, samahani. Naanza 11. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
Yeah. Ahukumu na kufanya vita. Tuendelee.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto,
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto.
na juu ya kichwa chake vilemba vingi.
Vilemba vingi.
Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
Aha. Tuendelee.
Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Aha. Haya, endelea.
Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma.
Aha. Umemaliza.
Naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Sasa sisi tunaamini atakapokuja sasa.
The second coming. Sasa hiyo tuseme ni third, kwa sababu kuna ile ya kwanza ile alikuja, kuna ingine tumesikia atakuja, hiyo atakanyaga chini, hiyo ni ya unyakuzi. Hii sasa ndio atakuja kabisa mpaka akanyage hapa duniani. Sasa ndio kunasema, unajua kuna wafalme kwa vile wamekaa hapa, wametawala, wanaona sasa hakuna mtu mfalme mwingine anayekuja, watajaribu kumuinukia. Ndio inaitwa the battle of Armageddon. Unanielewa? The battle of the Armageddon. Lakini wote hakuna mtu ataweza hiyo nguvu. Na sasa kutoka hapo, alafu kitu kingine atakapofanya, atakaposhuka hiyo Mount Olive, atamshika shetani mzima mzima. Unanielewa? Bible inasema atamtupa kwa shimo ambalo halina mwisho na amfungie hapo. Unanielewa?
Ndio.
Sasa hapo kwanza ndio nafika, ndio nipatia walimu wengine nafasi nao waweze kuongea.
Kweli. Muhimu, lakini kabla hujaondoka, umeeleza kukuja kwa Yesu kwamba atakuja kutoka mbinguni.
Ya.
Na kuna masuala ambayo tunaamini kwamba Wakristo wanaamini kwamba Yesu atakuja kama mwizi.
Sasa hiyo mambo ya Mungu, unajua watafsiri hao wa Biblia nao wanaita hapana, umefanya vizuri, napenda, lakini hiyo ni swali ambayo tutafanya baadaye, ndio tusiondoke kwenye mada.
Ndio mambo ambayo yako hapa. Aha, sawa.
Sasa wacha nipatie walimu wengine, hiyo iweke pembeni.
Lakini ni kukuja kwa Yesu.
Ya, kabisa kuja kwa kama mwizi ni kwa wale ambao hawamjui, lakini kwa wale sisi ambao tunamjua, hatakuja kama mwizi, atakuja kama Bwana wa mabwana.
Aha, sawa. Oho.
Kwa hivyo tutaelewa, lakini wale ambao hawamuelewi ndio watachanganyikiwa. Lakini hiyo data pia ndampatia nafasi na yawe. At least leo siko peke yangu.
Sawa.
Unajua hiyo wakati huo mwingine mlinyorosha sana baba. Sasa baba mlilalia sana. Kuna Ndacha leo. Na nashukuru tumekuja, umetukubali.
Sawa. Haya.
Tumeshukuru sana.
Sheikh Abbas, umemsikia ameyasema ya kuyasema, nukta yake ya kwanza ya mada.
Naam. Naam. Naam.
Wakati ni wako.
Ndio. Nafikiri nilitangulia kusema kuna mengi tunakubaliana na kuna mengi pia hatukubaliani.
Ndio. Ndio.
Na nafikiri Steven ameonesha wazi kwamba kweli kuna vipengele kadhaa ambaye hatukubaliani.
Ndio.
Moja katika vipengele hiyo ni kusema kwamba Yesu hatakanyaga katika ardhi hii, ambaye kwetu hiyo tunakataa, tunajua atakanyaga. Pili ni ile kusema kwamba si wakati Yesu atakapokuwa ndio parapanda itapigwa. Hiyo pia kwetu ni tofauti kabisa, kwa sababu parapanda itapigwa wakati wa mwisho, ashaondoka. Na tatu, wanasema kama Yesu amekuja, I know now kutakuja na third coming. Sijasikia, nimesikia kwake leo. Labda Mwalimu Ndacha atatuambia baadaye kama wanakubaliana kama Yesu atarudi kwa mara ya tatu. Sasa nafikiri umeelezea upande wako, nielezee upande wangu sasa.
Ndio. Ndio.
Waislamu naamini kama Yesu atakuja, na dalili iko mingi katika Qur'an. Ima katika pahali imeelezewa kwa urefu zaidi na ikafafanua kazi ambayo kwamba atakuja kufanya. Sasa imeelezewa katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ziko nyingi. Hadithi ni nyingi ambazo kwamba zinaeleza kuja kwa Yesu na atakuja kufanya nini.
Ndio.
Ima sitazichukua zote kwa sababu muda wetu nao ni wa kupima.
Ndio.
Ushaona? Nitakuwa tu hadithi moja ambaye ni ndefu sana. Ni hadithi ambayo kwamba iko katika Sahih Muslim. Ambayo kwamba iko katika kitabu Sifatul Dajjal. Dhikru Dajjal wa sifatihi. Yaani kumtaja Dajjal pamoja na sifa zake.
Ndio.
Hadithi namba 7373 katika Sahih Muslim.
Ndio.
Hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati moja alikuwa na, kwa wale ambao kwamba yani wanataka reference, utaenda angalia, maana muda nao ndio wetu ni wa kuhesabu. Yule ambaye kwamba ananifuatilia utaangalia katika Sahih Muslim, kitabu ambaye kwamba ni ya Dhikru Dajjal wa sifatihi, ambaye ni chapter 3 kwa wale wako na nini ya Kizungu.
Ndio.
Ile Sahih Muslim ya Kizungu, na hadithi namba 7373. Pale amekuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, alikuwa anatoa sifa za Dajjal. Sisi tunaposema Dajjal, maana yake huwezi taja kurudi kwa Yesu isipokuwa mpaka umtaje Dajjal. Dajjal kwa Wakristo ndio Antichrist ambaye ametajwa sana. Ukiingia katika Yohana wa kwanza ametaja, ukiangalia katika Mathayo ametajwa na kwingi ametajwa. Ndio Antichrist tunamuita Dajjal. Kwa hiyo Mtume alikuwa anaeleza sifa za huyo Dajjal. Wakati alipokuwa anauliza, maswahaba wakaogopa sana, wakaingiza baridi. Kama vile saa nyingine utakuwa unaongea story ya kitu watu wamesikiliza hivi, alafu ikawa imewabeba mpaka wanaona kama wako ndani ya ile maneno unazungumza.
Hufanyika. Kwa hiyo alipokuwa anataja sifa za huyo Dajjal, wakaogopa kidogo, kila mmoja akaanza kujipea excuse akiingia mitini. So wakakaa kando kwanza kwa sababu ya kuogopa hofu.
Ndio.
Kwa sababu Mtume aliwaambia huyu mtu yote atakutana naye asome zile sura za kwanza za Suratul Kahf. Wakaona Mtume azungumzi isipokuwa labda yuko hapa karibu. Wote wakaanza ingia mitini.
Ndio.
Baada ya muda kidogo wakarudi. Mtume akasema najua zile habari pengine zimewashtua, lakini sasa ndo akaanza kuwaeleza habari itakavyokuwa na sifa za huyo Dajjal.
Nimewashtua.
Kwanza amesema kwamba ni mtu ambaye kwamba ana jicho moja, yani jicho moja linaona katika sifa yake. Akamfananisha na bwana mmoja anaitwa Abdul Uzza Ibn Katan, anasema ndio vile anavyofanana. Na akasema kwamba atakapokuja huyo Dajjal, ambaye nikisema Dajjal wasikilizaji wanifuatilie vizuri, ndio Antichrist, atakuwa na mambo makubwa na itakuwa ni wakati wa dhiki sana.
Ndio.
Kwa sababu katika mambo ambayo kwamba atafanya, atakuwa anatoka na atakuwa amepewa ishara mingi na uwezo nyingi sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Atakuwa anatoka anaenda katika kijiji, anaambia watu niaminini kama mimi ni Mungu. Wale wakikubali kumwamini kama yeye ni Mungu, pale pananyesha mvua, wanyama wanashiba, kila kitu, yani wanapata ile unasema neema na baraka, kwa sababu ya zile ambazo kwamba zile ishara ambazo kwamba atakuwa anafanya na nini na vitu kama hayo katika zile Mungu amempatia.
Ndio. Ndio.
Lakini ikiwa unamfuata unaingia katika shida na shirki, unaona eh? Na ataenda katika kijiji cha pili, aambia watu waumini sasa niaminini.
Ndio.
Wale waumini wakatae. Wakikataa, akitoka pale mvua hainyeshi, inakuwa ni pahali kavu, yaani kila kitu inapotea, mali yao inapotea na kila kitu inapotea.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa ni shida kwa waumini, lakini itakuwa furaha kwa nani? Kwa wale wenye kumkufuru Mwenyezi Mungu, wale ambao kwamba watakuwa na muasi Mwenyezi Mungu. Na mimi kila mara napozungumza habari ya Dajjal, popote napozungumza, mimi husema naonea sana huruma kina rafiki yangu Geshoe hapa na rafiki yangu Ndacha. Manake unajua kuna maswali sisi tunaulizwa, Muhammad alifanya miujiza gani? Hii ni maswali ambayo kwamba yapo.
Ndio.
Ushaona eh? Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanapenda sana miujiza. Dajjal atakuja na miujiza. So kama wewe unapenda miujiza, kumwamini Dajjal itakuwa rahisi. Na Wakristo wengi leo tunajua wanapenda miujiza. Leo ukitaka jina onesha miujiza, watu watakufuata. Katika Uislamu hatuna hiyo. Kwa hiyo wengi watamfuata sana katika Ukristo. Kitu ya pili atasema yeye ni Mungu. Wakristo wana imani ya Mungu anayeonekana.
Ndio.
Ushaona? Sasa watamwamini, na hiyo kumwamini itakuwa ni shida.
Ndio.
Na wale ambao kwamba watamkataa ambao ni Waislamu watakuwa katika shida. So hali itakuwa mingi, itafika kiwango hata anaita mtu anamkata, anakufa tena anamrudisha hai katika zile miujiza atakuwa nazo.
Ndio.
So akiwa katika hali hii, waumini wanateseka sana, wale wengine wenye kuasi Mungu wako katika neema.
Ndio.
Ndio hapo sasa Mwenyezi Mungu atamteremsha Nabii Isa alayhi salam.
Sasa sababu yake ya kurudishwa itakuwa ni ipi?
Ushaona? Ndio hiyo sasa anateremka pale. Ndio hapo sasa atateremshwa Nabii Isa katika hali kama hiyo. Nabii Isa atateremka kama alivyosema rafiki yangu pale akisoma katika Mathayo 25:31 kwamba atateremka na malaika.
Ndio.
Katika hadithi inafafanua vizuri kwamba kweli atateremka kama ameshika mabawa ya malaika wawili. Waislamu tunakubali ile yako Mathayo 25:31, sina shaka nayo. Maana katika hadithi imesema teremka na kweli ameshikilia malaika. Tunakubali. Kwa hiyo atakuja, na atakapokuja tu hivi itakuwa karibu asubuhi, atanadi Waislamu, mbona mnawacha huyo anafanya balaa hivi? Baada ya hapo ataenda ataswali, na akisha swali atatoka moja kwa moja kufanya mission ambaye kubwa amekuja nayo ni kupambana na huyo Dajjal. Kwa hiyo ataanza kukimbishana na Dajjal, na ataenda atampata Dajjal akiingia katika Jerusalem, katika mlango unaitwa Lud. Hapo ndo atampata, na hapo ndipo ambapo kwamba atamuulia huyo Dajjal. Kwa hiyo katika kazi kubwa ambayo kwamba anakuja kufanya Nabii Isa alayhi salam ni kumuua huyo Dajjal. Jambo la pili ambaye nataka niweke hapa ni kwamba atakapo huyu Isa atakapokuwa anarudi, kuna ile pumzi ambayo kwamba atakuwa anapumua, breath yake.
Ndio.
Mimi saizi nikibreathe hapa haiwezi kafika hata hapa, hauwezi ukaisikia. Ushaona eh? Lakini Nabii Isa atakapokuja, Mwenyezi Mungu atajalia kwamba ile breath ambayo kwamba atakuwa na breathe Itafika kiwango ambapo kwamba macho yake naona. Wale waasi wote walikuwa na muasi Mungu wakimkubali Dajjal, wote ikifikia tu ile breath yake wakaifeel hivi, wanakufa. Ndio vile inafafanua hadithi sawia kabisa na vile unavyosema Biblia ukisoma katika Wathesalonike wa kwanza 2:9. Hebu nisomee hapo hivyo mwalimu. Kwa hiyo ni hadithi ndefu na ichukua tu juu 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 haraka haraka. Maana yake nikisema kuifafanua itachukua masaa, lakini napitia tu. Wathesalonike wa pili 2:9. Hiyo habari iko wa pili 2:9.
Wa pili wa kwanza mwalimu. Wa pili 2:9 ambayo inasema hivi: yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake sheitani,
Naam. Unaona mfano wa kutenda kwake shetani ambaye ndio huyo sasa ambaye kwamba yani ni mfano wa kutenda kwake shetani, anafanya mambo ambayo kwa maovu. Twende kwa uwezo wake.
kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Endelea.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Kwa hiyo. Ndio. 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 Hiyo nasoma mbili ngapi? 2:9.
9-12 mwisho.
Hebu endelea mpaka 13.
Lakini imetupasa sisi
Mwalimu Ndacha unasemaje?
Ama 2:8.
2:7.
7 na.
Aha.
Nimeanzia. Nafikiri nimeteremka chini sana. Hebu endelea 2:7.
2:7 inasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa, hata atakapoondolewa, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi,
Ndio. Ndio. Aha. Twende. Aha. Atakapofunuliwa yule asi, twende.
ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake.
Kwa nini? Atamuua kwa pumzi ya kinywa chake. Kila asi na kila nani ambaye kwamba alikuwa na muasi Mwenyezi Mungu, ile pumzi ikimfikia tu anakufa.
Ndio.
Hata ataonana na Yesu.
Kwa hivyo hapo tunakubaliana 100%.
Hapo nakubaliana.
Ndio.
Kwa hiyo Biblia imetaja na sisi pia katika hadithi imetaja.
Ndio.
Kwa hiyo ni katika kazi moja, kumuua huyo Dajjal. Pili, wale wote ambao kwamba walikuwa wanamfuata Dajjal, wote ile breath peke yake itakuwa inawaua. Tatu, kuna hadithi ambayo kwamba imefafanua, lakini tutaenda saa ya maswali. Baada yeye kwamba ashaua hawa,
Ndio.
watakuja sasa waumini sasa. Baada ashamuua Dajjal, ashamuondoa, ile dhiki imetoka. Waumini sasa watakuja kwa Yesu.
Ndio.
Baadhi, sio wote, wale watakuwa karibu karibu watakuja, akienda pale anawapanguza kidogo kwa sababu ya nini? Na kuwapa moyo kwamba wametoka katika dhiki. Unaona mambo kama hayo. Kipindi hicho hicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafunua tena, atamfunulia mambo mengine. Atamwambia chukua hao waumini, enda nao mpaka mlima Tur. Ushaona? Waweke kule. Kwa nini? Kwa sababu kuna kazi nyingine ya mwisho. Kazi gani? Wakati huo ndio watakuwa wanafunguliwa tena Yajuju wa Majuju.
Mm.
Ni wakati Yajuju wa Majuju watakuwa wamefunguliwa. Hawa Yajuju wa Majuju walikuwa wamefungiwa na nani? Na Dhulkarnain ambaye sisi tunamuita ni Ezekiel. Nafikiri ni Ezekiel Dhulkifli. Unaona? Ndio ambao kwamba walikuwa wamefanya nini? Walifunga. Kwa hiyo wakati wa mwisho Mwenyezi Mungu atakuja kuwafungulia, watatoka. Itakuwa pia ni wakati mwingine wa taabu sana. Manake wale Yajuju wa Majuju wanakula kumaliza.
Ndio.
Watatoka pale, watapita katika mto C. Wakipita katika C kuna group mbili. Group ya kwanza itaenda kwa C, itaende kunywa maji yote. Group ya pili ikija hakuna kitu. Yaani wakaingia katika mji wanamaliza. Kwa hiyo kutakuwa kuna shida, chakula hakuna. Katika hadithi inafafanua kwamba kichwa ya ile ng'ombe aliyechinjwa kichwa ambayo ina thamani itakuwa ina thamani kuliko yani mtu akiwa hata na mamilioni, kwa sababu njaa itakuwa. Sasa itakuwa ni shida pia vile vile kwa waumini.
Ndio.
Wakati huo wa Isa na wale waumini watakuwa wamejificha, maanake hawataweza kupigana na hao. Ndio wataomba dua. Wakishaomba dua, ndio sasa Mwenyezi Mungu atatuma wadudu ambao watakuja kuwakula wale Yajuju wa Majuju, na baada ya hapo zile mizoga zitatupwa, halafu sasa ndio utulivu itarudi tena katika ardhi. Mwenyezi Mungu atanyeshesha mvua, akishanyeshesha mvua ardhi irudi katika hali sawa. Ikisharudi sasa katika hali sawa, Isa sasa atarudi akae miaka 40.
Ndio.
Ndani ya miaka 40 atakuwa anakaa katikati ya Waislamu, hakutakuwa dini nyingine.
Ndio.
Manake wote utakuwa unaingia katika Uislamu. Ushaona?
Mhm.
Sasa atakuwa na hukumu watu kwa kufuata sheria ya Qur'an.
Ndio.
Atakuwa yeye ataondoa kitu kinaitwa jizia. Jizia bi maana kwamba unakubaliwa kukaa katika dini yako, lakini unatoa jizia. Na hii inakubalika tu kwa Mkristo na Myahudi, sio mtu mwingine. Wakati huu ataondoa kwa sababu sasa lazima watu wote wawe Waislamu. Ushaona? Kwa hiyo ni baadhi ya kazi ambazo atakuja kufanya. Kumua Dajjal, kuoa wale asi ambao kwamba wameasi, kupambana na yule Yajuju wa Majuju, na vile vile kuja kutawala na kuonesha kama dini ni Uislamu, na vile vile kuhukumu kwa Qur'ani, kuvunja misalaba, kuua nguruwe na kazi kama hizo.
Na wakati huo Yesu atakuwa akifanya miujiza.
Hakuna miujiza ambayo kwamba imetajwa atakuwa anafanya. Hamna, kwa sababu amepewa task. Na task ni hiyo, kupambana na ule Dajjal na Yajuju wa Majuju.
Ndio.
Kwa hiyo hamna haja ya miujiza yoyote. Hamna, wala haijatajwa mahali kama atafanya miujiza.
Sawa kabisa.
Naam.
Shukran sana. Huyu amekuwa Sheikh wetu Sheikh Abbas Athman kwa upande wake, akijaribu tu kutueleza na kutadavulia mada ya siku ya leo ya sababu ya kurudi kwa Yesu Kristo ama sababu ya kurudi kwa Nabii Isa alayhi salam. Kwa sasa tupate pumziko fupi, alafu tukirejea kwenye awamu ya pili tutakuwa tukielekea kwenye kipindi cha maswali na pia tutakuwa tukiendeleza mada hii ya siku ya leo.
Jamani, kulikoni? Wacha we, nani huyo?
25 dakika zimekatika baada ya saa 3 majira ya Afrika ya Mashariki. Karibu tena kwenye kipindi cha Risala, ikiwa ni awamu ya pili, ambapo tuko naye studioni Sheikh Abbas Athman, Bishop Stephen Gichohi Mwangi, Mwalimu Francis Ndacha na Ustadh Hassan Athman, wakitusaidia, wakituelimisha, wakitufunza yale ambayo yanafungamana na sababu ya kurudi kwa Yesu ama sababu ya kurudi kwa Nabii Isa alayhi salam. Katika utangulizi awamu ya kwanza wameweza kujieleza, tumeweza kusikiza vitabu vimetoka na pia hadithi pia zimetoka kwa maelezo yake ya undani kabisa. Sasa kwenye awamu hii ya pili utakuwa ukipata fursa ya kupiga simu moja kwa moja hewani kupitia 0727 444454 au 0738648881, na nitakuwa nikipokea ujumbe wako moja kwa moja. Na tukipiga tu bismillahi ya simu hapa moja kwa moja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Moja. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdul Halim Suleiman.
Naam, karibu sana mzee Abdi kutoka Limuru.
Kweli kabisa. Tunashukuru studio leo kweli, Mustageshohi iko na wenzake alikubaliana na mambo mengi sana, lakini Gichuhi wito, mimi nauliza wewe Gichuhi wito, mimi nauliza nyinyi, nasema Muhammad ndio vita, alikuwa anaenda vita. Mbona wewe nasoma na mdomo yako Yesu itakuja ikiwa panga kali inaua na katakata? Mbona nyinyi na mbona huna msimamo yoyote nyinyi? Mbona Yesu anasema inakatakata watu, inakuja na panga kali inaua wale wasio. Na tena alisema hivi, Yesu anafufua, Yesu anafufua, Yesu hawezi kufufua kiama.
Ndio.
Mungu asaidie wewe ujue kiama. Kiama ndio Yesu anafufua, na kila mtu ndio anasimama mbele ya Mungu. Sasa wakati huu hakuna kuongea ati wewe unatoka wapi kabila. Mambo yote hakuna sasa, ni mambo ya Mungu. Wewe unasema tu Yesu anafufua, hakuna mtu na Yesu anafufua, hakuna. Sasa hiyo ni kupotezana, kuandika mambo mengi haina maana. Nasema na space, Yesu anafufua, Yesu anafanya hivi, Yesu anakuja kama mwizi. Unaona sasa kitu kama hii tena, Yesu anakuja ukiwa mbinguni tena inaonekana. Sasa tena maneno moja yeye Gichuhi, wewe ikiwa wiki iliyopita ilikuwa kina Harun na Mariam na wanaandika na maandiko wengi sana, na hata moja hajasoma na Harun, hata moja anapoacha tu hapo hapo. Kama Waislamu wanatuma maandiko, we soma kwanza.
Inaona kitu kama kwa hivyo Yesu basi anakuja, Waislamu wanajua utakuja, lakini kutakuja kwake una maana fulani, lakini sio tena kuja kuchukua watu wengine inawacha hapo. Kiama nani inawacha Gichuhi? Kila mtu naenda nini, lazima mtu ikikufa ndio utapata uzima wa milele, ikikufa ndio basi itaenda basi kama vitendo yako mbaya inaenda jahannam. Sasa mtu gani ikiwa hai?
Shukran sana Mzee Abdi. Shukran sana kwa maoni yako Mzee Abdi, shukran sana hapo.
Shukran, salamu alaikum.
Nadhani Gichuhi umeweza kumpata kulingana na maoni yako alivyotoa, na ikiwa tumeingia tu kwenye awamu ya pili, nambari za simu nilivyotaja 0727444454, 0738648881. Moja kwa moja tutakuwa tukipokea ujumbe wako. Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kwenye kipindi cha Risala.
Shukran sana Abdul Hamid.
Ndio.
Ni Abdul Salat Hassan kwanza.
Naam, Abdul Salat Hassan, karibu sana.
Kwanza namsalimia huyo ndugu yetu nani, Mwalimu Ndacha.
Ndio, Mwalimu Francis Ndacha.
Acha huyo, mimi nafuatilia sana mambo yake
Ndio.
akiwa anahubiri wapi na wapi na mpaka Tanzania huku.
Ndio.
Kwa naona Mwalimu Ndacha hapatii wale Waislamu nafasi, nafasi ni yake tu naona. Kwanza hiyo kwa niona.
Ndacha complete.
Naona kwa leo nafikiri atatoka hapo kama ameshika shahada tayari.
Inshallah.
Mwalimu Ndacha anamwambia Mungu wala amuongoze, ampe hidayah.
Amin.
Halafu nauliza Bwana Yesu akirudi, sote tunamwongoja atarudi, watu wote Nabii Isa alayhi salam tunamwongoja atarudi, na akirudi kwa sababu Uislamu utafuata dini ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hatakuwa katika Wakristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ndio jambo ambalo tunaamini na ambayo iko na ndio sahihi. Naombea tafadhali ukitoka hapo ashike shahada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abkul Salat Hassan hapo kwa maoni yako. Na nikirudi kwako Bwana Ndacha, awamu ya kwanza umeisikia, ndasema discussion points zake Bishop Stephen Gichuhi Mwangi, na pia umemsikia Ustadh Abbas Athman. Labda maoni yako ni yapi ama pia una yapi ya kuongezea?
Unajua bwana mwenyekiti, kwanza kitu ya kwanza, wakati mnapozungumzia jambo ambalo hamuelewani katika pande zote mbili, inawezekana kuna pande ambaye haina ukweli.
Ndio. Ndio. Kweli?
Kwa hivyo katika jambo ambalo tunaongelea hapa la kurudi kwa Yesu, kuna watu ambao, kuna pande ambaye haina ukweli.
Ndio.
Na kile ambacho mimi najua ni ya kwamba kuna yale ambaye alitangulia kusemwa zamani hata kabla ya Mtume Muhammad kuzaliwa kuhusu habari za kurudi kwa Yesu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunapoyasoma kwenye maandiko yanatuweka wazi tofauti na alivyosema Abasi. Alafu kuna kitabu ambacho Abasi alisoma lakini akaweka tafsiri ya kwake. Andiko hilo halimaanishi alivyosema yeye. Na nikitoka msomaji atusomee 43:61 Qur'an. Unajua tunaposoma vitabu hatuwezi kuweka tafsiri zetu.
Ndio.
Tunatakikana tafsiri hiyo hiyo ambayo imeandikwa hapo iwe hivyo. Na kitu ambacho nimekigundua, maneno mengi ambayo yanasemwa ni maneno tu ya kusemwa kwa mdomo, si maneno ambayo yana hoja katika maandishi. Hebu tusome tusikie. Habari ya kurudi kwa Yesu hiyo ati atakuja sijui aende akaue Dajali sijui wapi na pumzi yake, hiyo si kweli bwana mwenyekiti. Yesu hakuji hapa akanyage dunia hii ati kuna mtu anakuja kufukuzana na yeye ati ana jicho moja. Kwanza tungeambiwa huyo mtu anapiga Yesu nini amempiga, kwa sababu anaitwa Masihi Dajali, mpiga Kristo.
Ndio.
Amempiga nini ndio tujue ni nani. Lakini kusema tu mtu ako na jicho moja atampiga Kristo ati anaenda kupigiwa kuuawa na pumzi na hapo, hiyo si kweli. Soma tusikie. 61 61 Qur'an.
43:61. Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia. Msikifanyie shaka na nifuateni.
Sasa bwana mwenyekiti, katika Kiswahili kuna alama na kuna dalili.
Ndio.
Ukisema ya kwamba Yesu ni dalili ya kiama, basi atakuwa karibu kiama kifike, ataonekana. Lakini hapo isemi Yesu ni dalili ya kiama. Andiko linasema Yesu ni alama, alama ya kiama. Alama ya mvua ni kwamba mvua tayari umenyesha. Sasa unapoona alama ya kiama, alama ya kiama ni makaburi kufunuka, baragumu kulia, makaburi yakafunuka. Hiyo ndio alama ya kiama. Kwa hivyo ukiona makaburi yamefunuka, ni Yesu atakuwa amefufua yale makaburi. Na Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana 11:25 niliyoanza naye, nami nitawafufua siku ya mwisho. Sasa mtu akisema ya kwamba Yesu anakuja kuua Dajjali ni kinyume na maandishi, kwa sababu Yesu anakuja kuwafufua wafu. Na ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Biblia inasema Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa hivyo Waislamu wote watabaki kwa makaburi. Yesu akija hafufui Muislamu hata moja. Wakristo peke yao ndio wanafufuliwa kwa mujibu wa hiyo aya. Waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai, wale ambao watakuwa hai watakuwa hawajakufa na ni Wakristo, nao watabadilishwa miili yao na watamlaki Yesu mawinguni na wataenda mbinguni. Tuko pamoja eh? Sasa Yesu anapokuja saa hii hakuji kufanya sijui kwenda kuua sijui mtu sijui kuua nani. Yesu anakuja kwa ajili ya wokovu wetu. Ukisoma kitabu kinaitwa Waibrania 9 mstari wa 28 inasema anapokuja mara ya pili akitokea, anatokea kwa ajili ya wokovu wetu. Kidogo sasa ndio niweze kumaliza vizuri. Na hii mada ningeomba tuifanye vizuri kwa kama itapatikana muda mzuri tuifanye vizuri. Maana hiyo kwanza, hiyo ya kusema Dajjali, mimi Dajjali hapo kwa Dajjali niko na hoja ambazo Abasi anahitaji anijibie na sijui atajibu aje. Sasa ile kitu kingine ambaye nimesikia ati Yesu atakuja ati halafu awe Muislamu. Bwana Mwenyekiti, ukisoma yo Mathayo 16 mstari wa 18, Yesu anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana 22 mstari wa 16, Yesu anasema namtuma malaika wangu kuwashuhudia haya katika makanisa. Sasa unakuja kuniambiaje Yesu ajenge kanisa alafu atume malaika wake kanisani alafu kuja uniambie atakuja kuwa Muislamu? Aje? Hakuna andiko kwenye Qur'ani au hadithi za Mtume ama kwenye Biblia Yesu amewahi kusema mimi nimesilimu. Labda alienda mbinguni akasilimia huko, lakini wakati yoyote ambaye amekuwa duniani Yesu hajawahi kuwa Muislamu. Kwa hivyo watu kusema ati Yesu anakuja ati anakuja kuhukumu na sheria ya Kiislamu, hapo mimi nakwambia mwenyekiti, sijakubaliana kwa sababu Biblia haifundishi hivi. Kwa hivyo mimi kile ambacho Biblia inafundisha, Yesu anakuja kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa hivyo Yesu anakuja kuwavua watu na wale ambao watakuwa hai watabadilishwa miili yao, wataenda mbinguni. Hiyo tu ndio sababu ambayo Yesu anakuja kuifanya.
Ndio.
Kwa hivyo wale ambao si wa Kristo, Yesu anapokuja pamoja na mpiga Kristo, kwa sababu mpiga Kristo ako tayari.
Ndio.
Unajua sasa nani alisema yeye Abasi alisoma Wathesalonike wa pili 2:7. Andiko lile lilisema hivi katika mstari wa 7, ilisema huyo mpiga Kristo ameanza kufanya kazi hata wakati wa Paulo. Sasa unakujaje tena useme atakuja wakati wa mwisho wakati alikuwa anafanya kazi wakati wa Paulo? Sasa hata sasa hivi mpiga Kristo anaendelea kufanya kazi yake, na ni ufalume, ni utawala ambao ni utawala wa mpiga Kristo na unaendelea saa hii. Tukitaka kusoma tutausoma, tutajua ni utawala gani. Kwa hivyo Yesu anapokuja utawala huo ndio utafika mwisho, ndio maana ya kumaliza utawala huo. Yule ambaye Yesu anakuja kuangamiza, na haumwangamizi kwa mara ya kwanza, anamwangamiza katika ufufuo wa pili. Maana Yesu akitoka hapa duniani leo, bwana mwenyekiti, baada ya kuenda na Wakristo, Waislamu wote watabaki maiti. Baada ya miaka 1000, ukisoma Ufunuo 20 mstari wa 5, inasema hao wafu hawatakuwa hai hata itimie miaka 1000. Kwa hivyo Waislamu wote watakufa miaka 1000, alafu Wakristo watakuwa mbinguni. Wakristo wakati wanapotoka mbinguni baada ya miaka 1000, ndipo Waislamu nao wanafufuliwa, alafu wanachomwa moto wa milele. Ni hivyo tu bwana mwenyekiti.
Aha. Hayo ni maoni yake bwana ama mwalimu Francis Ndacha. Iqra FM, halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kwenye kipindi cha Roshani. Ni nani? Jamani. Karibu kwenye kipindi cha Risala. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Ni Burhan kutoka Baba Dogo.
Naam, Burhan, maoni yako ni yapi?
Mchunge sana huyu dada, anaongea tu parapara mingi na anapoteza mada.
Ndio.
Na alafu
Ndio.
Punguza sauti ya redio yako tafadhali.
Yesu alisema nitalijenga kanisa langu.
Ndio.
Hiyo ni utabiri na hakuna mahali amejenga. Kwa hivyo asidanganye watu ati Yesu ni Mkristo kwa sababu anasema nitalijenga. Hiyo ilikuwa anasema hivyo kwa sababu anatabiria watu, kuna watu watakuja jenga kanisa wakisema ni ya Wakristo. Yesu mwenyewe sio Mkristo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Burhan kutoka maeneo ya Baba Dogo, shukrani sana kwa maoni yako. Kumbuka tu msikilizaji, nambari za simu 0727444454 au 0738648881. Moja kwa moja nitakuwa nikipokea ujumbe wako. Iqra FM, halo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Abubakar Isa kutoka Syokimau.
Naam, Abubakar Isa kutoka Syokimau, karibu sana kwenye kipindi cha Risala.
Naam, naam, shukran sana Abdul Amin.
Ndio.
Sasa kwanza mimi napenda nimuulize huyu Ndacha huyu, anazungumza anasema eti kwamba Waislamu wataketi sijui wapi, watachomwa, watateketezwa sijui nini.
Ndio.
Mimi napenda nimuulize huyu Ndacha huyu, Biblia yeye anawafundisha nayo hiyo iliyosema alivyosoma yeye, na Biblia hiyo hiyo tu ndo iliyosema kwamba Yesu atakuja kama mwizi.
Ndio. Ndio.
Sasa je, wale anawafundisha wale Wakristo anawafundisha wataamini Biblia gani? Kwa sababu hii Biblia yao ndiyo iliyosema mambo mawili au mambo mengi tofauti tofauti.
Ndio.
Sasa yeye anaongoza watu kwa kitabu ambacho hakina mwelekeo, anafundisha watu namna gani? Anataka watu wafuate gani yani? Alafu jambo la pili, sisi tumemwona sana katika mitandao ya kijamii, na kwa kweli vile aliyetangulia mtangulizi wangu alipozungumza, naongea upuuzi mwingi sana, na ni vizuri sana halo, wanisikia?
Aha, sawa. Ndio, ndio, jambo la pili. Ndio. Naam, naam, nakupata.
Ni vizuri sana Pastor Ndacha katika mazungumzo yake asiwashambulie Waislamu. Kwa hivyo azungumze maneno mazuri, maneno yenye yana taratibu, maanake sasa hawezi kusema hivyo, atasema hivyo vipi sasa? Kwa hivyo arekebishe mambo yake na ajue yako wapi. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Abubakar Isa huyo kutoka maeneo ya Syokimau, nadhani hapo na maoni yake anauliza ni Biblia gani hiyo ambayo inatumika, sababu anaona kuna ikhtilafu katikati yake, lakini kuna swali ambalo Bishop Stephen Gichuhi aliniambia niliweke kwa akiba, atalieleza baadaye na natumai atakuwa akilieleza muda usiokuwa mrefu. Naam, Sheikh Abbas Ndacha amekutaja mara si moja katika mimi niko hapa tu kuhakikisha kwamba kila mtu anapata muda na wakati
Naam, naam.
Kabisa ya.
sawa kujieleza. Naam, Sheikh Abbas.
Kwanza unajua kuna kitu kimoja.
Ndio?
Hii kwanza sio muhadhara. Hapa tuko katika kufundisha watu.
Ndio.
Just elezea verdict sio kwetu, verdict kwa wasikilizaji.
Kweli kabisa.
So hii ni kitu ambaye Ndacha inafaa unaelewa. Hiyo mambo zingine unawacha kule. Pili, anasema kwamba yeye hawezi kubali ile Biblia inasema ndio atachukua, Qur'ani isiposema atachukua. It's fine. It's fine. That's why wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Ambaye ningependa kusisitiza ni kwamba sidhani kama kuna kitu ambaye nimezungumza kwa kichwa. Yote nimetoa maandiko. Ima ni hadithi ambaye nimesema ni mrefu sana na nikaiguzia. So hii maneno ikiwa utakubali habari za Dajjal, it's up to you. Ikiwa hautakubali, it's up to you. Mimi sikulazimishi. Fact ni kwamba Dajjal yuko.
Ndio.
Na the best thing about Dajjal, Antichrist, ni kwamba Biblia haijui Antichrist ni nani. Na Biblia haijafafanua nani Antichrist. In fact imenyamazia. The only people ambao wanajua who Antichrist is is the Muslims. Kwa sababu unaona hii nimekuja naye ni kidogo tu hii. Nina vitabu ambavyo vinafafanua tu Antichrist peke yake ni nani. So ukitaka picha ya Antichrist, you go to the Muslims. The Muslims will tell you ndio ambaye kwamba ni Dajjal. Ushaona? Sasa hauwezi wewe ukasema mimi sitakubali ile kwa sababu unaona inakuja with a different view ama different picture with what you know. Sio hivyo. Niseme mimi on my ground kama alivyosema Bishop, naelewa hivi. Watu wasikilize wasikie. So yeye anapinga kwa kufuata Waebrania 9:28 ambaye kwamba ametaja Wathesalonike wa kwanza 4:17, hizo zote ni barua. Siwezi kataa mambo ambayo kwamba nimeambiwa na kinywa kitukufu cha Bwana Mtume, wama yantiqu anil hawa in huwa ila wahyi yuha, hazungumzi isipokuwa Yote anazungumza ni wahai. Siwezi nikawacha wahai kwa kufuata barua, kwa sababu yeye bezi yake ni vitabu viwili ambayo ni Waebrania 9:28 ni barua, Wathesalonike wa kwanza 4:17 ni barua. Siwezi fuata hiyo. Akaenda katika Yohana 11:25 ambapo kwamba sema Yesu anasema mimi ni ufufuo. Kilugha si sawa. Kilugha Yesu hajasema mimi nimekuja kufufua, mimi ni ufufuo. Iko na maana tofauti kabisa. Yeye kusema kwamba mimi ni ufufuo, you cannot interpret kwa kusema kwamba Yesu anakuja kufufua and then useme anakuja kufufua Kristo. Hakuna kitu kama hiyo. Yesu mwenyewe akitoka hajui Kristo. Yesu mwenyewe akitoka hajaacha kitu kinaitwa kanisa. Na yeye amejibiwa kule. Kuna watu wasomi kule nje ambayo wamemjibu. Kwa hiyo pale mimi sitaenda. Ninachokuambia ni hivi. Ile 43:61 nimesoma sawa na nikasoma kwa Kiarabu, wa innahu la ilmu lisaa. Wa innahu heu inamrudia Yesu. La ilmu lisaa ni alama ama ni dalili ya kiyama. Yote ni sawa, alama na dalili ni same kilugha. Maana Kiswahili utanifundisha. Fala tamtarunna biha, msifanyie shaka, msikifanyie shaka ile saa, wattabiuni, na mnifuate mimi Muhammad. Hiyo ndio njia iliyonyoka. Kwa hiyo aya iko sawa, sioni haja ya kuleta hapa mambo kama ya muhadhara kujaribu kukosoana katika mambo ambayo haina faida. Tuko katika professional platform, let's go in a professional way. Kwa hivyo Dajjal yuko amefunuliwa katika vitabu na ni katika imani yetu, na hadithi ziko nyingi, isipokuwa nimegusia tu hadithi moja ambayo hadithi hiyo iko katika Sahihi Muslim. Kwingine Mtume anasema min nabiyin illa andhara qaumahu anil a'waril kadhab, hakuna nabii yote isipokuwa nabii amekuja akaonya watu wake kutokana na huyo Dajjal. Kila nabii ukisoma katika 7:25 Danieli, 7:25 Danieli anazungumzia habari za Dajjal na vitabu mingi, but hautajua kama ni Dajjal mpaka umjue Dajjal. Sasa you as a Christian utamjuaje Dajjal wakati kitabu yako haijafundisha? You have to come to the Muslims, angalia zile dalili. Ndio sababu nilipokuwa nachukua kidogo katika Biblia, naonesha ndio huyu. Nachukua, lakini ni mingi sifa zilizotajwa wala hatuwezi kumaliza. Kwa hiyo nafikiri muhimu ni kwamba if utakubali ni sawa, if hautakataa ni sawa. The verdict wache ikuwe kwa wasikilizaji. Ule ataona ni sawa afuate, ule hataki. Wama alaina ila albalagul mubin.
Aya, na pia kupitia ujumbe hapa anasema, kumradhi kidogo, anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Anasema wasomee Matthew 5:17 18. Huyo ni Bwana Harun. Haya, Matthew, ilete Matthew hewani, yani Matthew ije.
Soma tusikie unavyosema.
Msidhani ya kuwa nalikuja kutengua torati au manabii. La, sikuja kutengua, bali kutimiliza. Kwa maana amini amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Ndio, kwa hivyo huyo ni Harun. Hilo ndilo andiko ambalo amelitoa ambalo nadhani atahitaji ufafanuzi wa kutosha na uelewa wa kufaa. Hebu irudie hiyo ili pia msikilizaji ambaye hakuwa ameipata pia aweze kupata, ambayo ni Matthew 5:17.
Huyo Haruni ni Mkristo ama ni Muislamu? Ama hajasema?
Ni Muislamu.
Ni Muislamu. Haya, sawa basi.
Matthew
5:17.
Kwa Uislamu kuna Haruni.
5:17 na 18.
Harun ni jina ya Kiislamic. Huyo ni ndugu yake Musa.
Okay, sawa. Sawa basi.
5:17 18.
5:17-18, Bwana Yesu anasema, msidhani ya kuwa mimi Yesu nalikuja kutangua torati au manabii.
Ndio.
La, si kuja kufanya hivyo, si kuja kutangua, bali nimekuja kutimiliza. Kwa maana amin amin nawaambia ya kwamba mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Aha, sawa kabisa. Haya tutahitaji maelezo baadaye, lakini Iqra FM, halo.
Halo.
Halo, halo, karibu kwenye kipindi cha Risala.
Asante sana. Mimi naitwa Ndolo.
Naam, Anton Ndolo.
Niko upande wa pasta. Kuna mahali unajua wanasema Yesu hakuwa Muislamu.
Ndio.
Nataka kujua Paulo na Yesu, si Paulo alikuja nyuma?
Ndio.
Na ukisoma Matendo ya Mitume 11:25
Ndio.
ndio unapata Mkristo wa kwanza ndio alionekana. Na ukisoma Corinthians wa kwanza 4:15 hapo ndio naona Paulo anasema alianzisha dini ya Kikristo na Yesu alikuwa ameondoka. Na sasa nataka Mathayo
Ndio. Matthew 19.
19 28 basi anieleze hapo tutapata nafasi wapi, kwa sababu Yesu anasema atarudi kukalia viti 12 kuhukumu wana wa Israeli. Sisi tutapata nafasi wapi? Na ya mwisho
Aha, sisi ndio.
Yesu anatabiri 16 Mathayo
Matthew ndio.
16 anasema mstari wa mwisho anasema wengi wako hapa, wakati wa kurudi nitapata wako hai. Nataka nifanulie hapo, sielewi Yesu alikuwa anamaanisha nini, na ni asante sana.
Haya, shukran sana Anthony Ndolo kwa maoni yako. Nadhani vitabu hivyo tayari umeshavipasha moto na viko tayari ambapo anadai
Naam. Tumeanza na Mathayo 16:28 ambayo
Hapana, 19.
19 19:28
19:28 ambayo inasema hivi: Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
ndio.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adam katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu makabila 12 ya Israeli.
Naam, hiyo ni Matthew 19:28.
Naam.
Labda maelezo ni yapi Bishop Stephen Gichuhi Mwangi? Sababu ametoa andiko hili, nadhani anataka ufafanuzi labda na maelezo ambayo yanafungana na mada kuhusiana na Matthew 19:28.
Fafanuzi.
Hilo swali wacha nimwachie Ndacha nione vile atakavyo. Amenyamaza sana. Wacha tumzindue.
Ko itakauka bwana Ndacha. Karibu daktari.
Bwana Mwenyekiti, kwanza mimi naomba samahani sitaki kumuudhi mtu.
Hamna neno, hamna neno, endelea.
Haya, sasa katika kitabu hiki cha Mathayo 19:28 mwenye kuuliza swali anasema na sisi tuna nafasi gani?
Ndio. Manake hapa hukumu.
Kwa sababu hapa ameona kwamba ni Israeli, ni viti 12 vya Israeli wakihukumu, lakini sasa ameacha mstari wa 29.
Ndio.
Mstari wa 29 ndio uko na jibu lenye ameuliza. Maana nasema na kila mtu. So unaona sasa hapo sasa haijaongelea Israeli. Nasema na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Aha, na sasa sisi ambao tunaishi na hatujawaacha, ama hii kuacha inamaanisha ni kuacha kufa, ni kuacha kujituma kwa Yesu.
Anasema kuacha baba au mama kwa ajili ya kwenda kuhubiri injili ya Yesu.
Ndio.
Hapa ndio muktadha iko hapa. Muktadha ni wale ambao walioacha vitu vyao kwa ajili, yani wale ambao wamejitoa kwa ajili ya Yesu. Wakaacha vitu vyao, wakaenda kwa ajili ya Yesu. Hizo vitu walioacha wanaongezewa mara 100.
Manake sasa nimepata akili ya aliyeuliza. Kwa sasa tuko naye pahali moja, manake wakati huo tukiangalia wakati anaongelea ni pale ambapo anaambia disciples wake waache kuwa fishers of fishes wakuwe fishers of men.
Naam.
Nadhani ni pahali hapo sasa.
Hapa ni mtu mmoja aliuliza, ni Petro aliuliza, sisi ambaye tumeacha hivi vyote tukakufuata wewe tutapata nini?
Ndio. Ndio.
Sasa ndio amejibiwa sasa katika mstari wa 28 ambaye umesoma.
Ndio.
Sasa yule aliyeuliza swali ameuliza na sisi sasa, na mimi nikajibu na mstari wa 29.
Kwa sababu anasema ni ya Waisraeli. Lakini sasa hapo juu inaongea mambo ya Waisraeli.
Hapa
Ndio.
Lakini hapo chini sasa Ndacha ndiye ameweza kufafanua akasema na sisi. Hebu soma vizuri.
ukianzia mstari wa 20 anasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Ndio.
Sasa Yesu akawaambia, amini amini nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Israeli. Sasa Mstari wa 29 sasa, na kila mtu. Sasa Yesu hajaongelea tu hao wanafunzi peke yake.
Ndio.
Sasa anasema na kila mtu.
Na kila mtu.
Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu au kiume au wa kike bla bla atapata mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Asante.
Aha. Sawa kabisa. Na kwa sasa, kwa sababu hapa umesema, unajua umeshasema na kila mtu, yani others.
Ndio unaona wawili ni wazuri kuliko mmoja. Yeah.
Sasa sisi others ambao hatujaacha familia zetu tuko nao bado, maanake hapo imetaja baba na mama to be specific.
Asikuacha ati uache mama yako yani unajua kuna kitu moja. Kwa mfano Abasi tuseme si ni Muislamu.
Ndio.
Tuseme mama yake ni Mkristo. Unajua sasa Abasi hata hako kwa imani ya mama. Kwa mfano mimi sasa hivi ni mshawishi Abasi akuwe Mkristo. Unafikiri atakuwa na mama katika imani?
Atakuwa peke yake.
Si atakuwa amemwacha katika Uislamu? Si atakuwa amekuja kwa Yesu? Ndio hapo sasa, hiyo ndio muktadha inaongelea hapo. Naam.
Aha, sawa, hayo ni maelezo yake. Ndacha kwako tu na kuachia wewe msikilizaji, nipokee tu simu ya mwisho hapa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kwenye kipindi cha Risala.
Ni Muoki,
Naam, Mwoki, karibu sana.
na alikuwa anasema hivi,
Ndio.
vile ndugu yangu amesema, nyinyi ndio mtahukumu kabila 12 za wana wa Israeli.
Ndio.
Na anasema hivi, Yesu alikuwa anazungumzia wana wa Israeli.
Ndio.
Hakuna kitabu kuanzia Matthew mpaka Yohana alikuwa anazungumzia wana wa Israeli, hakuwa anazungumzia kabila ingine. Ukumbuka vile alimwambia yule Mkanaani. Kwa hivyo Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli. Mwenye alikuja kuweka mambo mengine ni huyu Paulo. Na unajua Paulo alikuwa anawakilisha wa Roma, na Roma ndio mahali penye alizikwa kwa hii kanisa ya Catholic. Ni hivyo.
Haya, sawa, shukrani sana kwa maoni yako.
Kuna kitu kimoja ambacho ningetaka kusema hapa.
Huyo ni
Tukimweka Yesu kwa Myahudi na tuseme pia ni mtu wa mataifa ambao wanaitwa the Gentiles, ninaona tutakuwa tunakosa sana.
Ndio.
Hebu rudia. Tumuka Yesu kwa Mayahudi.
Tukimweka Yesu kwa Myahudi, tumweke kwa Gentiles, tutakuwa tunakosa sana. Kwa sababu Wayahudi ni uzao ambao Yesu Kristo Mungu mwenyewe, ambao nimesema hapa Yesu Kristo alikuwa Mungu akiwa ndani ya mwili, ambao sitaki kurudi kwa hiyo tena, alipitia humo ndani.
Jews.
Sasa tukisema Yesu Kristo ni Myahudi, tutakuwa tumepotosha lengo la Yesu ni nani, kwa sababu alimtumia. Ni kama vile mtu anaenda kwenda kukamua ng'ombe, unanielewa? Amebeba maziwa na saa zingine ako na uchafu, uangalie uchafu wake, unaangalia ile maziwa ambayo amebeba, kwa sababu hiyo maziwa ndio ya faida kwako. Kwa hivyo tunapoongea mambo ya Wayahudi, tunapoongea mambo ya the Gentiles, tunasema ati Yesu tunamuingiza kwa hiyo mambo, huko tu ni kupitia, alipitia, lakini huyo ni Mungu akiwa ndani ya mwili.
Bwana basi, dakika zinatoroka.
Unajua ameleta mada ingine tamu.
Najua.
Ningependa unisaidie ya Mandacha. Mariamu alikuwa Myahudi
Mariamu hatukatai alikuwa Myahudi.
kweli?
Kweli Mariamu alikuwa kabila, she was a Jew.
Ndio.
Yeah, she was a Jew. According to the Bible, she was a Jew. Yesu alipitia kwa Yahudi, lakini Yesu hakuwa Myahudi.
Hebu enda muangalie version vizuri, kwa sababu kwangu mimi najua Mariamu alikuwa Mlawi. Lakini homework, ngoja kidogo.
Na hata kama alikuwa Mlawi, Walawi ni Wayahudi.
Unajua ukisema Myahudi ni kabila katika wana Israeli.
Yeah.
So mimi ninavyojua katika hiyo kabila, Mariamu mimi ninavyojua ni Mlawi. Unless kama nimekosea mnirekebishe, lakini najua ni si Myahudi. Kwa hiyo hata useme hata alizaliwa na Myahudi. Wewe Wayahudi mimi sijui kama ni watu wazuri, lakini Mungu anajua mambo yao. Hatuko pale. Kwa hiyo nafikiria sioni kama kuna mambo ya kuongezea hapo. Nafikiri mada tu imeenda vizuri.
Kuna andiko leo maandiko kidogo, acha tuyasome yote kwa ajili ya muda. Matendo 11:25 tafadhali.
Mwalimu hapo kwenye vitabu vilete, naona simu zinakuwa nyingi, lakini muda nao ndo huo. Mtaniwia radhi sana wasikilizaji.
Mimi nafikiri alikuwa anajaribu tu kuonyesha pale Ukristo ulipoanzia ilikuwa ni baada ya Yesu kupaa mbinguni, sio kama Yesu yuko.
Ndio.
Haya, inasema hivi: kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli, hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Aha. Kwa hivyo hapo andiko hilo linasema Wakristo waliitwa kwanza Antiokia. Na pia kuna 1 Corinthians 4:15. Nadhani ndo litakuwa andiko la mwisho tu la tukimalizia kipindi cha siku ya leo, maanake saa 4 pia ndo muda huo umefika. Labda Abbas ukimalizia tu mada ya siku ya leo.
Labda nikimalizia, nafikiri point yake ilikuwa ni hiyo kwamba Ukristo, nafikiri labda vile alivyokuwa amekuja Ndacha.
Wacha tumalize hiyo moja, Mwalimu Abbas.
Acha tu kwa sababu ya muda. Kwa hivyo pengine alikuwa anataka kusema kama labda wakati wa Yesu kwa wa Kristo, labda ninavyomuelewa na vile pia mimi naamini kwamba alikuwa Muislamu. Isipokuwa mada naona muda umeenda.
Ndio.
Na mada hii ni ndefu.
Mno. Mno, kwa sababu mimi hata sija
Hii mada ni ndefu.
Bado hujaanza.
Hakuna kitu tumegusa kwa sababu ile hadithi nimegusa kidogo.
nimeenda nimepiga mimi upande wangu.
Ni hadithi ndefu ambayo nataka kimsikilizaji na kila mtu akaiangalie, ya Sahih Muslim namba 7373.
Ya.
Ni ndefu.
7300.
Lakini kuna 73. Lakini kuna hadithi zingine nyingi zinazoelezea kuu Dajjal ni nani, atakuja kufanya nini, nini itakuja.
Nimemsikia leo mara ya kwanza.
Unaona, Dajjal ndio Antichrist.
Dajjal nimemsikia leo.
Ushaona? Huyu Yesu atarudi vipi? Atashukia wapi? Ataishi vipi? Kwa sababu tunaamini hata atakuwa na mke, atakuwa na watoto, ataishi miaka 40, atakufa katika umati Muhammad. Unaona? Hatuamini kama ikija kuna kitu kinaitwa parapanda. Parapanda itakuwa ndio mbili, wao wamesema ni tatu, lakini Qur'ani imetaja mbili, kwamba itapigwa kwanza, wote waliomo mbinguni na ardhini watakufa, alafu itapigwa pili wafuke tena. Kuna mambo kama hayo. Kuna hao wanaita Yajuju wa Majuju, bado ni mambo mrefu. Kwa hiyo mada tumeigusa tu, ni mada tamu alivyosema Mwalimu Ndacha.
Ndio.
Nadhani kwangu nitaomba tu nafasi tupate wakati mwingine tuanze mada mzuri, hata kama utapata 2 hours
Ndio. Ndio. Labda kipindi kijacho inshallah.
labda hata kama siku utasema basi simu mtasikiliza tu, tuifafanue vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Unaweza wakati mwingine usipatiane simu ndio tumalizie vizuri watu waelewe.
At least tumalize watu waelewe, ili kwamba tujue, kwa sababu hapa tunachotaka Allah anasema ta'ala ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, njooni katika neno iliyo sawa baina yetu na baina yenu. Hapa katika kurudi Yesu tunakubaliana, kuna baadhi ya mambo tunakubaliana, kuna yale ambayo hayatukubaliani. Kwa hiyo haya ambayo kwamba hatukubaliani ndiyo yapi? Nafikiri ndio tutakuja kuzungumza kwa urefu.
Aha. Sawa kabisa. Bishop Gichuhi Mwangi, kwa upande wako?
Mimi kitu ya kwanza leo nimeshukuru Mungu sana kwa sababu sijakuja peke yangu.
Ndio.
Ule wakati mwingine mlinikalia vibaya sana, nitoka hapa nikiwa yenyewe tulikibishana, lakini nilisikia kuna uzito ulikuwa upande wenu. Toka na majeraha sikatai. Na Ndacha, nashukuru Mungu nimemtembelea siku kadhaa, nikaongea na yeye, nikamwambia ningetaka tukuja naye kwa sababu pia mliniambia kama unaweza kuja na mwalimu mwingine, hata nyinyi mlinihurumia. Mkasema jamani, enda ukuja na mwingine kwa sababu nyinyi mlikuwa wanne. Sasa mlinibana vibaya sana.
Ndio.
Sasa siku ya leo nimesikia jasiri, shujaa, na nimesikia na madaha fulani ndani yangu kwa sababu Ndacha amekuja na amenisaidia. Na kama vile Ndacha amesema, kama samahani amemkosea Sheikh Abbas.
Hajanikosea.
Okay, sawa basi.
Nafikiri alikuwa anatoka huko kwa redio.
Sawa. Sasa mi naamini tumekuwa na mjadala mzuri sana. Wakristo wametusikiza wakiwa nyumbani, hata ingawa sijui kwa nini wajapiga simu nao. Unajua na Wakristo hii mijadala inawasumbua sana. Hata wengine wanatuambia mnaenda nini kufanya huko sijui. Sasa tusipokuja huku tuelimishane, nani atajua nani na nani? Kwa hivyo mimi nashukuru kwa sababu ya Iqra FM kwa kutukubalisha tukuje, na yale yote tumeongea jioni ya leo tumeshaangusha kwenye meza, angusha kwenye meza.
Ndio.
Sasa kila mtu ataamua verdict. Sasa kama vile mwalimu Sheikh amesema Abbas, verdict sasa iko kwa wasikilizaji. Lakini nimeshukuru sana vile mmetupokea na vile tumekuwa pamoja nanyi. Basi Mungu awabariki na Iqra iendelee. Asante, tumeshukuru sana.
Haya, kwako mwalimu Ndacha tu kwa kumalizia tu, yani sekunde 3.
Kidogo tu ni ya kwamba mimi kwanza nimefurahi na nimependa mjadala.
Ndio. Ndio.
Mjadala umekuwa mzuri na wa amani,
Ndio.
Amani.
na Hakuna kitu kizuri kama watu ambao hawana imani moja kuongea kwa amani hii.
Ndio.
Ni jambo nzuri na la kufurahisha. Vile nimetoka hapa nimekujua, na kama singekuja hapa kwa ajili ya hili singekujua, ungenijua.
Ndio. Kweli kabisa. Ndio.
Kwa hivyo tukipatana barabarani, unaweza kuwa pengine una gari, pengine
Imeharibika.
imeharibika, siwezi kukupita. Nitasema rafiki yangu, kumbe umepatwa na shida hapa.
Ndio.
Kwa hivyo jambo hili liendelee, na pia wakati mwingine pia nikipata mwaliko nitaweza kuja tena, na nimefurahi.
Ndio.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa wale ndugu zetu ambao kwamba hawajapata bahati ya Uislamu, fursa ulikuwa hapa na bado fursa upo, wakati wowote mnakaribishwa kwenye dini insha Allah.
Aha. Sawa kabisa, huyo muite msomaji wa vitabu Ustadh Hassan Athman kwenye upekuzi. Ana zikiwa ni 4 dakika zimekatika baada ya saa 4. Niruhusu nikamilishe kipindi cha siku ya leo hapo. Nimekuwa wako Abdul Hamid Suleiman hadi Ijumaa ijayo. Natumai kwamba Allah atawajalia aweze kuwatakabalia dua zenu ambazo mnaomba kwa dhahir na zia, na pia zile ambazo mnaomba kwa siri, na Allah aweze tu kutujalia ili tuweze kuiona Ijumaa ijayo, tuweze kukutana hapa ndani ya 95 Iqra FM na tuweze kupata majadiliano ya kufana zaidi ya kabisa. Allah awajalie, abarikie walimu wetu ambao wameweza kufika leo ndani ya studio. Hadi wakati mwingine, tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii at Iqra FM 95.0.